Bwana, kimeumana, kimeumana tena. Usiku huu tumepokea taarifa nzito nzito sana bwana, ya mwanasheria mashuhuri sana nchini Tanzania ambaye kimsingi anafahamika kama Boniface Mwabukusi. Bwana, mwanasheria huyu, wakili huyu machachari kweli kweli, ambaye siku za hivi karibuni amekuwa mwiba mkali kwa serikali, amekuwa akikaba serikali vibaya kabisa. Leo ameibuka amezungumza masuala mengi sana muda huu, huku watu dunia nzima wakimfuatilia, wakitetemeka, wakimomonyoka na kijasho kikiwatoka. Bwana, nataka ukae umsikilize Mwabukusi, lakini kama dondoo tu, Mwabukusi anazungumzia masuala mbalimbali yakiwemo namna nchi ya Tanzania inavyoendeshwa, haki za raia, lakini vile vile skendo inayomkabili mbunge wa Babati mjini na ambaye alikuwa ni naibu waziri wa masuala ya katiba na sheria, ambaye amekwisha kuvuliwa wadhifa huo na Rais Samia Suluhu Hassan, yani ninamaanisha Mheshimiwa Pauline Gekul. Bwana, ukumbuke tu kwamba mheshimiwa huyu ana tuhuma nzito, tuhuma ambazo kimsingi zinamuhusisha na ukatili wa kinyama, zikidai kwamba amemfanyia kijana mmoja ukatili wa kutisha na hadi kumlazimisha akalie chupa, bwana, aingize chupa katika sehemu yake ya haja kubwa. Bwana, sasa nataka umsikilize Mwabukusi akitetemesha nchi, akitetemesha dunia. Bwana, ni vuta ni kuvute.
Unajua panya ni panya na paka ni paka. Kwa hiyo panya hawezi kuwa paka na paka hawezi kuwa panya. Kwa hiyo vitisho, adhabu, chochote kinachokuja hakiwezi kutubadili katika asili yetu tuliyoko, kwa sababu taifa hili ni letu, tuna haki ya kulitetea, kulinda na kusimamia kile tunachoamini ni for the best interest kwa taifa letu. Kwa hiyo hakuna chochote mimi ambacho kwa kweli kinaweza kaniteteresha, kwa sababu nilishapiga hesabu ya kila jambo na ninatarajia lolote Mungu atakaloamua kwamba ndio hili. Cha muhimu ninachojua kwamba focus yangu ni sahihi, hoja madai yangu kuhusu bandari ni sahihi, na sina tabia ya kutukana au kukashifu mtu. Mimi nitakueleza hoja bila kukujali sura, cheo, umri na mahali ulipo. Ukichukia chukia, ni haki yako, lakini haki yako isinizuie haki yangu ya kukuambia ukweli.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Maana hiyo pia nayo imekuwa ni shida siku hizi kwamba ni njia moja ya kukuza uchawa, mi naweza nikasema, maana ndio uchawa huo ambao sasa mtu usikosoe, maana hata ukosoaji imeshakuwa ni kosa, sio kwamba imekuwa ni kitu cha kukubaliana au kutokukubaliana.
Na
Sasa labda hii kesi hapa tutakuja kusikia kutoka kwa Hashim baadaye, tutakurudia utusikia haya ambayo yanaendelea na huyu kijana alivyofanyiwa na ndio.
Shangazi, shangazi.
hapana, hapana, nilikuwa naomba nami kwa sababu nasumbuliwa sana na network, kama ningeweza kuzungumza haraka hapa alafu ndipo ni nani, maana nina changamoto kweli.
Sawa sawa sawa, Mwabukusi, endelea.
Ya shangazi, kwanza cha kwanza niseme nitakuwa muongo nikisema ninashangaa, nitakuwa muongo sana kwa sababu kwanza ujiulize, kichwa kinasema ukatili na dhuluma. Je, CCM imeporomosha maadili ya viongozi? Swali la kujiuliza la msingi ujiulize, je, tuna viongozi? Swali la msingi ujiulize, je, tuna maadili kama taifa? Kwa sababu ili uzungumzie, kuna tofauti ya mtu anayetawala nafasi fulani na kiongozi. Kiongozi ni jina ambalo lina connotate dhana nzima ya watu na kiongozi ana watu wanaowaongoza, lakini kuna mtu ukisikiliza tu hata kwa sikio yako, malalamiko, namna anavyowajibu watu, mazingira, usimamizi wa sheria, unajiuliza huyu ni kiongozi. Kwa mimi kwanza, kitu cha kwanza niseme kwamba hakuna maadili ya viongozi katika taifa letu. Tungekuwa na maadili, tungekuwa tayari tumeweka benchmark ambapo kiongozi ukitenda kosa hausubiri kufukuzwa, hausubiri kutenguliwa, mwenyewe unajitengua pale pale ulipo. Lakini kwa sasa Ni total football, yani uongozi wetu ni kama gombania goli, yani everybody is thinking through the stomach, reasoning through the stomach, and decision are made just according to how your stomach is big. Yani ukubwa wa tumbo lako ndipo ukubwa wa fikra na maamuzi unapoishia. Our brain ziko likizo. Ndio maana uone, nikupe mfano leo mnazungumzia, kila mtu anazungumzia kosa sijui la kumwingizia chupa. Hapana, hapo kuna makosa makubwa. Kwanza kuna kosa la kwanza, huyo mama anaongoza genge la uhalifu, na mimi naomba nisimzungumzie yeye, mi nazungumzia kosa, kwa sababu siku zote mimi sipendi kabisa kumzungumzia mkosaji, nazungumzia kosa lake, kwa sababu kwa mkosaji I want to win his soul. Mi kama binadamu, kama Mkristo niliyookoka, ninayemwamini Mungu, mi ni mwanasheria, lakini naamini kwamba kila moyo, kila roho inastahili kuokoka isipokuwa ile roho ya upotofu. Kwa hiyo no person, mimi naangalia, I hate what the person do. Kwa hiyo focus yangu inakwenda kwenye kuaddress kile mtu anafanya, na tukiangalia kwa uzito wake ili tujue anahitaji tiba gani. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima tuangalie kosa pale. Kuna kosa la utekaji, kuna kosa la kuteka, kuna kosa la kuwa na kuorganize kundi la kihalifu. Kuna kosa kubwa lingine katika kundi lile lile la uhalifu linatumika katika kufanya mambo ya udhalilishaji. Sasa ukiondoa na hiyo assault, ile kitendo cha kumlazimisha mtu kumwingilia kinyume cha maumbile, hata kutumia chupa ambayo lina attract life, ni kosa kubwa mno, lakini unampiga picha unazisambaza, kitu ambacho ni sasa moja kwa moja ni kwamba kina manifest ile animus fulani kwamba kile kitendo ulichokuwa ukimfanyia ni kitendo kilichoambatana na dhana ovu na nia ovu na kusudio ovu. Kwa hiyo mimi ninachoangalia hili kosa alilolifanya huyu ni hatari kwa jamii, yani hatuna shida naye yani, lakini kwa matendo haya aliyofanya ni hatari kwa jamii. Na tunaposema akamatwe, wala tuachane na historia zingine, sijui za familia, sijui anagombana na nani. Sisi tunaangalia tu kwa matendo haya aliyofanya, huyu ni mtu hatari anayeweza kuathiri mtu yoyote wakati wowote na mahali popote. Kwa hiyo lazima tumcontain, na katika kumcontain tuangalie kama ana makosa, makosa yanadhaminika, sio lazima akae lock up, kwa sababu wakati fulani tusimwadhibu mtu kwa makosa au kwa uchungu wa kile alichotufanyia. Sisi tumwadhibu mtu kwa mujibu wa sheria tulizojiwekea. Sasa kama ana makosa yanayohitaji dhamana au yanayoruhusu dhamana, aachiwe kwa dhamana, sio he should not just walk scot free from the police. Alafu namkuta RPC anageuka kuwa msemaji wa mhalifu. RPC anafafanua hoja kama msemaji wa mtuhumiwa. I am so ashamed. Mimi huyu RPC, mimi kama ndo ningekuwa IGP at this moment, OCD, OCS, RPC Manyara, sasa hivi ningekuwa nimewaita kwenye dawati pale, wanasoma magazeti. They don't worth the office they hold, kwa sababu kwa kauli anazotoa ni kauli zinazotia kichefuchefu. Tunaangalia kile kitendo na magnitude yake katika jamii. Marekebisho ya makosa, sheria ya adhabu, tulipoleta ile makosa ya kujamiiana, tulikuwa tuna tatizo. Kwa hiyo tatizo ni prevalent, it's a mischief katika nchi. Ni tatizo ambalo lilitakiwa litushtue, lakini kinachonishangaza Watanzania, badala ya kuangalia ni wapi tulipoanguka, tunataka kuanza kupambana na mtu kana kwamba huyu mtu ndio tatizo la Wanatanzania. Yaani mtu akifika leo Tanzania anaweza kafikiri tatizo la Tanzania ni huyu mtuhumiwa, lakini tatizo la Tanzania ni katiba yetu, katiba iliyotupa bunge bovu, serikali dhaifu na mahakama legelege isiyokuwa na uhuru kamili katika kusimamia shughuli zake. Sasa katika mgawanyo wa namna hii, watu wahalifu, watu wenye pesa ndio wana control nchi. Kwa hiyo kutakuwa na double standard. Kwa hiyo tatizo letu ni la kikatiba, lakini nguvu kubwa tunayoitumia ni kana kwamba tukimfunga huyu mmoja, tukamkaba, tukampiga na marungu, tukammaliza. It's a fallacy.
Lazima tujiepushe. Mimi siku zote napenda kuwa objective. Tatizo kubwa la msingi, kwanza tukubali CCM imebadilika, sio ile CCM tuliyoizoea ambayo watu miaka ya nyuma, dada Maria utakumbuka miaka ya nyuma 70, 79, 30, 80, 82 na 3 mpaka kufika 88, 89, watu ilikuwa ukipata mgogoro watu walikuwa wanakimbilia hata kwenda kutatua kwa balozi wa CCM, walikuwa wanakimbilia ofisi ya CCM kwenda kupata utatuzi, kwa sababu chama kile kilionekana ni kimbilio la watu, kinazungumza lugha la watu, kina upendo na watu. Lakini saizi ni chama cha wapenda vitu, cha watu katili. Ndio maana uone wao kuchoma nyumba za raia, kupiga raia, kunyang'anya mali, kunyang'anya mali za wafugaji, kufukuza raia, yaani ukatili, ukatili, vile vitendo vya damu na machozi vinawaburudisha. Yaani viongozi wengi wa CCM wanatamani kwamba kuwe na swimming pool ya machozi na damu za Watanzania, waoge huku huku wakinywa sharubati kwa furaha. That is how they are. Kwa hiyo lazima tulitizame jambo hili kwa mapana yake. Tunavyolipeleka, tunalipeleka katika namna litakavyokosa track, ambayo tunalipeleka kana kwamba kuna mtu mmoja mbaya sana kwenye nchi hii ambaye ndio pekee anayetakiwa ashughulikiwe, lakini kuna tatizo kubwa ambalo tusipoliangalia hilo tunakwisha. Leo hii kuna taarifa ya madaktari imetoka kuhusu mama mjamzito, eti taarifa inasema yule mama eti it's just ni uzembe wa madaktari, sio kwamba alidaiwa. Hivi kweli wangapi tuko huku chini tunakutana na hayo mambo? Angalia taarifa kama ile inayotoka hadharani, maana yake ni kwamba wanaona hii wote sisi ni mabwege, it's a bogus state. Kwa hiyo they can just pull us down the way they want. Lakini kikubwa ninachotaka kusisitiza ni kwamba kwanza, taifa letu kwa sasa halina maadili kabisa, kwa sababu ndio maana tizama bungeni, bunge limepiga kelele wizi wa mabilioni uliosemwa na CAG. Bunge limetoa adhabu gani? Bunge limetoa adhabu gani? Adhabu gani bunge limetoa? Hakuna. Nani ameazimiwa? Azimio gani limetoka? Ilikuwa ni bla bla. Watu nchi yetu ni katiba, lakini hatutaki kuliona hilo kwa sababu ya tofauti ndogo ndogo na preference ndogo ndogo. Lakini wote tukishajua kwamba tatizo letu ni katiba, tatizo letu ni mfumo wa kisheria unaosababishwa na katiba mbovu. Tatizo letu tuna vyombo vya usalama kama hasa hususan jeshi la polisi ambalo lenyewe limejigeuza kama jumuiya ya Chama cha Mapinduzi. Polisi limekuwa likifanya vituko vya hadharani, yaani ukiondoa vituko na viroja vinavyofanywa na RPC Manyara. I was so shocked, yani mpaka namuuliza yule mtu zile quotation kwenye vyombo vya habari, mna uhakika amesema hivi au mnamwekea maneno mdomoni? It's shocking. Lakini sishangai kwa sababu tumewaona juzi wakati wakizuia maandamano yetu Mbeya, tuliwaona wakilinda maandamano ya mtu mwingine, na Dodoma tuliwaona wakigeuza maandamano na kuita matembezi. Kwa hiyo they are people of double standard. Lakini kikubwa kinacho affect taifa hili, nguvu hii tuliyoitumia hizi siku tatu ni njema, tumefanya jambo jema, lakini jambo hili tunalifanya vibaya kwa sababu tunafikiri tunadili na mtu mmoja badala ya kudili na tatizo. Kwa nini nguvu hizi tusizipeleke kwenye katiba? Tuamue hata mwezi mzima, tusire, tufanye kila kitu, wote tuzungumze, tupige. Why are we not shouting for the constitution? Ambayo ile ndio product ya hizi zote. Na hili nimelisema mahala pengine, tukiendelea kupiga bla bla bila kumsaidia huyu kijana haitasaidia. Kinachotakiwa ni ku open civil litigation, ambayo civil litigation inakuwa mikononi mwa wakili wake, adai fidia ya maumivu, adai fidia ya kudhalilishwa. Huyu amedhalilishwa kisaikolojia, amedhalilishwa kimwili, amedhalilishwa every kind of. Na uzuri mtuhumiwa mwenyewe ametupa hata picha mitandaoni. What else could a person need to vindicate this? Kwa hiyo kikubwa ni Hii lichukuliwe sheria, lakini turudi wote tupige kelele kwenye katiba. Kwa nini tunalegalega kupiga kelele kwenye katiba ambako mifumo mibovu yote ni mazao ya katiba mbovu yenye matundu? Kwa hiyo mimi oni langu na ushauri wangu mkubwa ni kwamba ili tutatue, turudi kwenye katiba, tupige kelele sasa, kwa sababu tumeshaona hicho kitendo kilichofanyiwa kwenye kijana huyo ni moja ya kijana jasiri tu amejitokeza kusema, lakini kuna mhalifu alipelekwa kituo cha polisi Arusha, wanamuita Dangote sijui, amepelekwa polisi amekufa.
Ndio, ndio.
Unaambiwa amekufa, alikuwa anaenda kutupeleka sehemu, ameruka kwenye gari amekufa. Mimi najaribu kuangalia aina ya vidonda ninavyoviona usoni kwenye picha tulizoziona mitandaoni, kila nikijaribu kutafakari kwa akili za kisheria, lakini sio za kidaktari, vile yale majeraha sio ya mtu aliyeburuzika kwa kuruka kwenye gari. It's a brutal weapon ambayo inaonekana kabisa imekata au imefanya nini. Kwa kuna mazingira ambayo lazima tujiulize. If tujiulize maswali magumu, tusitafute majibu mepesi, kwa sababu kuna watu wametuuzi. Yawezekana kuna mtu ametuuzi, na mimi kibinadamu ipo, kuna watu walituuzi, lakini sio kosa moja la huyu mpumbavu ama kwa upumbavu wake wa Mwabukusi au ujinga wa Mwabukusi aliniuzi, tusahau tatizo la msingi. Wakati tunadili na tatizo pekee, huyu hata mkimpeleka mahakamani atashinda, take it from me. Lakini mpelekeni kesi ya madai. Hizi kesi za jinai hizi tutazungushwa zungushwa hapa rufaa. Huyo kijana Hashimu hatapata chochote, hata faini haitakuwa ya kwake. Kwa hiyo twende pale na watu wa Babati tuzungumze, hata social sanction. Semeni hiyo hoteli iko wapi, waambieni watu msiende hapa, huyu mtu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Social sanction. We should speak as a nation, lakini huku tukiendelea kwenye mambo ya msingi yanayopelekea tatizo na changamoto tunayoipata. Tusipofanya hivi, shangazi, tutakuwa hatarini kama taifa, kwa sababu matendo haya tuliyoyaona yako kila mahali kwa kila uzito. Juzi tu katibu wa Chadema kaingizwa maabusu hapa Mbeya, anaingizwa maabusu, anakuta watu na kulawiti Mwabukusi na wenzake na watu wote watakaoandamana na Mwabukusi kuwekwa lock up. Can you imagine? Wameandaliwa lock up kabisa, wamewekwa na jeshi la polisi kabisa, na kuna mtu tunamnywesha supu, lazima atueleze kwa nini alifanya hili jambo kisheria, lakini na kuonyesha vitu kama hivi.
Hatari sana.
Kwa hiyo it's a rotten state, you cannot yani kuna tabia mbovu mno ambazo zimepenetrate au wahalifu wamepenetrate kwenye vyombo vya dola na wakapenetrate, sasa wana nguvu za kufanya maamuzi. Kwa hiyo wale waungwana walioko kwenye vyombo vya dola they can no longer function. Wale wahalifu they take precedence. Wahalifu wamepenya kwenye siasa na waungwana wamewekwa pembeni. Kwa hiyo uhalifu it is the order of the day. Kwa hiyo tuangalie tatizo la msingi, shangazi. Wakati tukijadili hili, tulenge kuwashauri na kuhamasisha mawakili waende na kesi ya madai mapema, hata kesho. Kesi za jinai zifuatwe, hata ukipeleka private prosecution. Kumbuka DPP amepewa power ya kutake over and continue or discontinue at any time at his will without explaining. Kwa hiyo kitu kikubwa cha sasa ni kwenda na kesi za madai, lakini twende na suala la katiba mpya. Ndugu zangu wa Tanganyika, ndugu zangu wa Tanzania, mkigundua kwamba shida yetu ni katiba, mtaona hawa watu kama watalala. Hawatalala, hawatakuwa comfortable. Tunawacha comfortable na kwenye comfort zone kwa sababu tunadai visivyo vya msingi na kuacha yaliyo ya msingi. Asante shangazi.